Jukumu la ushindi kwao linakuwa kwao zaidi, yani kwamba inawaingia kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, hata na mashabiki. Kwa hiyo kuna muda mnaweza mkaikamata game, kwa hiyo ile hali ikiwajia kwamba inakuwaje, inaweza pia ikawaathiri. Kwa hiyo lazima tuingie na tahadhari. Kwa hata wenyewe kuna michezo yao kama mitano hivi tulichukua, tulifanyia kazi. Kuna michezo kama miwili hakuna ambacho tulichokihitaji tumekipata tukaiweka pembeni. Kuna michezo mitatu walishawahi kuwa na hicho kitu, kama ni mechi washaipoteza, lakini baadaye wakaja wakaikamata game. Hiyo ndo faida yao. Kwa hiyo sisi kama Dodoma tumekiona iko hizo tahadhari zote tumezichukua kwamba tunakutana na timu aina gani. Kuna muda ikiwa kipindi cha kwanza wanachezaje, aina mashambulizi ambao wanashambulia, wanapenda kutumia aina ya wachezaji wao. Kwa hiyo tunaenda kucheza na timu ambayo kiukweli sisi tunaijua vizuri kuliko wao wanavyotujua sisi. Kwa hiyo sina shaka ni mechi kubwa, lakini pia ni mechi ngumu, ila sisi kama benchi pamoja na wachezaji tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaenda kukabiliana na Yanga. Kwako wewe inaweza kawa ngumu kutokana na performance yao, na hata tunaona watu wengi wao wanaona ugumu, lakini sisi tukiangalia no, tunajua tunaenda kukutana na timu aina gani, pamoja na kuwa na performance nzuri tunaheshimu, lakini tutakwenda kupambana nao. Swali zuri. Kwanza sisi tunashukuru tumefika Dar es Salaam salama salmin, na maandalizi yetu kuelekea mchezo dhidi ya Yanga. Kwa upande wetu sisi kama Dodoma yamekamilika kwa asilimia kubwa. Tunajua tunakwenda kucheza na Yanga. Yanga ni timu kubwa na wamekuwa na performance nzuri msimu huu, iko ni kitu ambacho kiko wazi, lakini pia tunaenda kukutana na Yanga ambayo ni tofauti na ile ambayo tumecheza nao raundi ya kwanza kule Singida. Ni timu tofauti na ile ambayo tumecheza nao mwanzo. Kwa hiyo hata na wao wanakutana na sisi tukiwa tofauti. Kumbuke mwanzoni ilikuwa ndio michezo yetu ya mwanzoni kama watatu au wanne tokea na sisi tumepata timu. Kwa hiyo wao wenyewe wapo katika rhythm nzuri, lakini pia na sisi sasa hivi tupo kwenye piki nzuri. Ukiangalia performance yetu ya michezo mitatu iliyopita yote tumefanya vizuri. Kwa hiyo sisi kama Dodoma tunahakikisha tunakwenda kufanya vizuri, kuendeleza ushindi katika michezo iliyobaki. Lakini pia kitu kikubwa ambacho kinatusukuma katika mchezo wa kesho, nafikiri kwetu ni muhimu sana kuliko mchezo wowote. Na endapo kesho kama tutapata pointi 3 kwa aina ya timu yetu, nafasi ambayo imekuwepo, kikubwa tunapigania kwamba tubaki katika ligi kuu. Kwa hiyo ukiangalia mchezo kwetu ni muhimu. Wenzetu tunajua wanapigania wapate matokeo waweze kuwa mabingwa, lakini pia wana michezo ambayo inafuata. Lakini sisi tunapigania tuweze kupata matokeo kwa sababu aina ya timu ambazo tunaenda kukutana nazo zenyewe ziko chini. Ni ngumu sana kucheza na timu ambayo iko chini inataka kujinusuru kuliko kucheza na timu ambayo tayari ipo katika nafasi nzuri. Kwa hiyo sisi tunachukua mchezo kwa nafasi kubwa. Tunajua Yanga ni timu kubwa, ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, wamecheza kwa pamoja muda mrefu, tunaheshimu iko, lakini tulivyoangalia tutatumia mapungufu yao madogo ambayo tumeyaona kuhakikisha na sisi tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Mwalimu, umecheza michezo 27 ya ligi kuu ukiwa na pointi 31, nafasi ya 10 kwenye ligi. Pointi 4 pekee zinatofautisha nyinyi na watu wanaocheza playoff relegation. Inawapa wasiwasi kiasi gani?
Ndio maana nikasema mchezo wa kesho kwetu sisi, hata ukiangalia morali ya wachezaji, huu mechi kwetu ni muhimu sana. Kwanza ni mechi kubwa, lakini cha pili imekuja wakati ambao sisi tayari tushachangamka, lakini ni wakati ambao sisi tunahitaji haya matokeo ya pointi 3 kuliko chochote. Ndio maana nikakwambia, kwa hiyo ili tuzipate hizo pointi 4 tuhakikishe kwamba tunabaki katika ligi kuu msimu ujao. Kwanza lazima kesho tupate pointi 3. Baada hapo tutakuwa na michezo miwili, na ukizingatia michezo yote tunacheza away, na hata ukiangalia ushindani jinsi ulivyokuwa kwa timu za kati uko mwingi nyingi sana, kwa sababu kuna timu zaidi ya 8 zote zenyewe hazijakaa vizuri. Kwa hiyo na sisi tukiteleza katika mchezo huu tunaweza tukarudi sehemu ambako tulipotoka huko chini, na sisi hatutaki kurudi chini. Na hata ukiangalia performance yetu ya michezo mitatu ambao tumepata pointi 7 imetuondoa sehemu moja imetupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo na sisi lengo letu kuhakikisha tunapata pointi 3, hilo ndio lengo letu kubwa.
Maswali kwa mwalimu za kushambulia, na pia mlikuwa mnapata mipira ya adhabu ya penalty ikiwemo, lakini mmeshindwa kutumia nafasi hizi. Ni zaidi ya mara 6 sasa. Mmekosa penalty 5 na kuweka kambani penalty moja. Nini wachezaji wako washindwa kukizingatia katika viwanja vya mazoezi kwenye mipira hii ya adhabu?
Asante. Ukiangalia kweli mwaka huu sisi ndo timu ambayo imeongoza kupata penalti kuliko watu wote. Kwa hiyo ukiona timu ambayo inaongoza kupata penalti basi ina safu bora sana ya viungo washambuliaji. Na ukiangalia timu yetu imekuwa inatengeneza nafasi nyingi sana, hata ile mechi ambazo tunazoshinda, lakini bado pia tuna nafasi nyingi ambazo tunatengeneza. Kwa hiyo kwenye mpira sehemu ambako uko bora unaendelea kuimarisha ili uzidi kuwa bora, na sehemu ambako una mapungufu inabidi uyafanyie kazi ili yale mapungufu yaondokane. Kwa hiyo sisi kama benchi la ufundi tumeendelea kufanyia kazi ule ubora wetu wa kutengeneza, lakini pia katika penalty shootout pia tumefanyia kazi, japokuwa takriban michezo kama minne hatukupata penalty. Kwa hiyo imani yangu tunafanyia kazi, tutakapopata penalty tutaitumia.
Labda mashabiki wa Dodoma Jiji na wadau na viongozi ungependa kuahidi nini kuelekea mchezo wa kesho?
Wenyewe wanatudai kitu kimoja tu, kwamba kuhakikisha kwamba timu inabaki ligi kuu, na njia pekee timu yetu ibaki ligi kuu katika mchezo wa kesho, kuhakikisha tunapata matokeo. Sisi tunawaahidi mashabiki wetu wa Dodoma Jiji, kwanza tunawashukuru. Timu yetu msimu huu ilianza chini sana. Kwa hiyo kwa support ambao wametupa, ukiangalia michezo yetu minne ambayo tumecheza nyumbani, walikuwa wanakuja kwa wingi, walikuwa wanatushangilia, wanatusapoti, wametupa moyo hadi kwa kile ambacho tumepata. Na uzuri mechi yetu ya mwisho dhidi ya KMC tuliagana nao, na ndio ilikuwa mechi yetu ya mwisho kucheza nyumbani. Kwa mechi ambazo zimebaki tunacheza away, na kitu kizuri wenyewe tayari wako Dar es Salaam, watakuja kutuunga mkono timu yao. Kwa hiyo wale ambao watakaobaki Dodoma, tunaomba wenyewe watuombee, waendelee kushangilia. Imani yangu baada ya mchezo wa kesho wenyewe watafurahi.